Kiuno cha Kajala kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, na nadhani hii video aliiweka kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Sasa wananzengo wamechukua wameileta hapa Instagram, mahakama ambayo ina judge vitu vya entertainment. Yani jambo lako likifika Instagram kuna namna watu watadili na wewe perpendicular, au sio? Sasa Kajala baada ya hii video kupostiwa, comment nyingi sana zimeponda seli yake ya uchezaji na wengine wakisema kwamba kama Kajala hajui kucheza hivi. Hapa alikuwa kwenye private party ambayo inaonekana, sijajua ilikuwa ni ya nini, kwa sababu inaonekana kama ilikuwa ni mtu wake wa karibu. Hata ukiangalia hakuna ule uwepo wa master wengi, so inawezekana ni mtu wa karibu au ni jirani, vitu kama hivyo. Ukiangalia hapa ilikuwa ni ndani ya nyumba, so ni sherehe ambayo ilikuwa ni private. So nataka nikuplayie kwanza hii video usikilize namna ambavyo alikuwa anacheza, then tuanze kuzungumzia kitu ambacho kimejajiwa na majaji wa Instagram wakizungumzia style ya Kajala na namna ambavyo alikuwa anacheza na hiko kiuno chake, au sio? So baada ya hii video kuwekwa hapa, watu wamekuja na comment tofauti, lakini nyingi wamezungumza kwamba Kajala ni kama hajui kucheza. Wamefananisha na ile party ya Amara ambayo ilifanyika birthday, ilifanyika kama mwaka mmoja hivi kama sikosei, kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, sio mwaka ni miezi by the way, ambayo ilipita, ambapo Kajala alikutana na Harmonize kwenye ile birthday. Vitu vingi vilitokea, watu wamehusianisha kwenye ile tukio alivyokuwa anacheza mpaka hapa alipokuwa anacheza. So nitaanza kusomea hii comment ya mwanamzengo mmoja hapa. Aliandika, sijui kwa nini wanawake wenye maumbile makubwa wanakuaga na kiuno kigumu. Hii story ndio ilianzia hapo, watu wakareply kweli kweli hapo chini kuzungumza kwamba ni kweli kama Kajala alikuwa anashindwa kucheza vizuri, kwa sababu ukiangalia ni sehemu ambayo ilikuwa ni sherehe ya private, so watu wengine walikuwa wanajiachia kama unavyoona, wengine walikuwa wamekaa tu kule wanakula zao shisha, so unaweza ukajiachia ukacheza vile ambavyo wewe unahitaji kwa namna ambavyo ilikuwa sherehe imefana, Kigoma kikipigwa, usio. Lakini kwa upande wa Kajala hii imekuwa tofauti kidogo. Nimeona kuna baadhi ya watu pia wakimtetea na kuna wengine wamegusa engo ya Marioo, hiyo tutakuja kuizungumzia baadaye. Huyu mwingine aliandika hapo, of course huyu aliandika watu bwana kacheza kistaarabu, wanasema walitaka mwage kiuno, si ndio? Huyu mwingine akaandika, yani hapo kacheza kama mtu anajitambua, nyie mlitaka asasambue kama Gigimani jamani. Ila watu, kuna mtu kasema kiuno kimestaafu. Huyu mwingine akaja kuweka comments ya kuponda. Kuna mwingine akasema mtu na nusu gauni, huyu akaja kuponda. Wengine wamekuja kuponda, na hii engo atakuja kuizungumzia baadaye. So ukiangalia comment za watu wanazungumza, mimi sijui labda ni style gani ambazo waga wanacheza kwenye hizi nyimbo, labda tulikuwa nataka acheze kwa style gani ambazo waga wanacheza. Labda wewe kama unafahamu uniambie hapo, hizi ngoma waga zinacheza style gani ambazo watu walikuwa wanataka Kajala awe lele lele kama ambavyo wanazungumza hapo. So kuna baadhi ya watu nimeona comment zao wamezungumzia kwamba Marioo anapata tabu kwa sababu mama mkwe wake yupo kama hivi. Ukiangalia Kajala sasa hivi ana umri wa miaka 40, au sio? So kama miaka 40 inabidi kidogo baadhi ya vitu usivifanye, baadhi ya nguo pia inatakiwa usizivae kutokana na style tu ya maisha. So watu wamegusia hilo swala kwamba Kajala kama haheshimu umri wake ambao yupo nao, na nitakuleta kwenye baadhi ya posti ambazo zinaweza ikawa ni changamoto ambazo watu wanazungumzia, ndio maana wanafananisha na hayo matukio. Pia posti ambazo amewahi kuziposti Kajala mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, nguo ambazo amekuwa akizivaa, ndio vitu ambavyo vimekuwa vikihusianishwa na kuleta changamoto. So unaona, unaweza kuona vazi kama ile ambalo alivaa hapa, kwa asilimia kubwa alikuwa linaonyesha maungo yake, au sio? Ukizingatia Ana mtoto mkubwa ambaye inawezekana akaenda kwenye ndoa hivi karibuni, ambaye ameolewa na Marioo. Ukizingatia Marioo ni msanii mkubwa na yeye pia Kajala ni mtu mkubwa ambaye maisha yake anakuwa public muda wote. Sasa hivi vitu ndo ambavyo watu wamekuwa wakivijudge kuhusiana na lifestyle yake, namna ambavyo anaishi, kama hizi picha ambazo alipiga na mtoto wake, namna ambavyo unaona hapa walivyokuwa, japokuwa alikuwa mazingira ya beach, lakini ndio zimezua mijadala hivi. Kama hii baada ya kupostiwa, comment za watu pia zilikuwa ni noma sana. Huyu mwingine akajika, sijui mwanao ni mke wa mtu unapiga picha hiyo. Wengi walikuja kuweka comment mbaya ambazo siwezi kuzisoma hapa baada ya kupostiwa picha kama hizi. Lakini ukiachana na hilo vazi hili pia tunasema ni mazingira ya beach sawa, lakini kuna namna anakuwa anajiachiaga sana, tofauti na wale big six wengine ambao tunawafahamu, wale big five akina Irene Uwoya. Kama Irene sasa hivi kaamua kuokoka na kuendelea na maisha mengine ya Mungu. Ukiangalia Aunty Ezekiel kapunguza kidogo, Wolper ndo kabisa kaachana na hizi vitu, yeye ana deal na biashara zake. So Wema na yeye sasa hivi namuonaga anavaa suti tu kwa sababu yuko kwenye mambo ya CCM huko. Kajala ni kama ameonekana bado yupo kwenye ujana mpaka sasa hivi. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwashangaza watu na staili zake ambazo amekuwa akiishi. Lakini pia kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, hii style ya kucheza ukitazama vizuri ni kama Kajala alikuwa hajaamua tu kucheza kwa namna ambavyo situation ilivyo hapo, kutokana na comment ambazo watu wamesifia hapa. Kwa sababu ukiangalia kuna wengine wanasema kwamba ni kama Kajala aliamua kucheza kistyle, yani hakuamua kujiachia sana, akuamua kujiachia kivile kama ambavyo tumezoea kuona. Lakini ukiangalia ile vazi pia ilikuwa linamuonyesha mongo yake kwa asilimia kubwa, sehemu ya mgongo mpaka tattoo ya chini karibia na kiuno ilikuwa inaonekana. So unaweza ukajudge pia namna ambavyo nguo ilikuwa inaonekana. Ukiangalia hao wengine walivaa kistara, au sio, madera ya kawaida alikuwa hawaonekani kwa chini, lakini kwa upande wake ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa tofauti. Kajala ni mkubwa sana, miaka 40 inaenda hivyo. So ni stories za watu namna ambavyo zinawakata ni kutokana na umri na namna ambavyo wanampenda, au sio, wanapenda awe katika mazingira fulani. Kama una kumbukumbu nzuri, Wema kuna vazi ambalo alilivaa kabla mambo ya kampeni yajaanza, au sio? Watu walimponda sana sana, alikuwa na Gigy Money. By the way, ilipelekea mpaka kuitwa na viongozi wengine wa sanaa, mpaka akaonywa avae vizuri kutokana na status yake na level aliyofikia na umri ambao amefikia. So hili ndo ambalo limemkuta Kajala pia katika swala hilo, kiuno chake kimezua gumzo mpaka watu wameanza kumzungumzia, inakuwaje Kajala, mke wako akiona vitu kama hivi inakuwa vipi, na wewe ndo mama mkwe kama unavyotufahamu wanaume na staili zao bwana, au vipi bana? So ni story ambazo zimekuwa zikizungumza, kiuno chake kimezua gumzo leo, nikaona hii story lazima tuangalie wananzengo na hiki kiuno ambacho kimepigwa hapa. Wewe nataka uniandikie tu kwenye sima comment, ni kweli Kajala ameshindwa kucheza na hajui kucheza, au alikuwa tu anaibia ibia hapo akutaka kujiachia kama ambavyo wengi waga wanajiachia kwenye sherehe kama hizi ambao wanakuwa na status ya kawaida tu. So ni hizo story.